Ukiwa mdau wa soka la mpira wa miguu utakuwa unajua nchini Tanzania kipi kinachoendelea zaidi na kipi kinaendelea zaidi. Mitandaoni kote tunazungumzia Simba Day, Yanga Day, yani hapa mtani huko mtani. Na nikukumbushe kuwa kama ulikuwa bado hujajua ni kwamba Simba Day wiki ishafunguliwa, ambayo imefunguliwa Mafinga mjini Iringa ambapo kuna baridi kali. Ukifika Iringa watakuelezea zaidi kuhusiana na baridi. Na vile vile Yanga Day wamefungulia mashindano yao Kyela nchini Mbeya kule. Na kote ni the same, yani condition ni same, the same baridi. Ni kwamba wachezaji walisubiria hata kama kuna baridi kiasi gani usiku, ili tu wawasubirie wasemaji wao wajue nini wanaanza kuongeleana na timu yao. Mbele yangu hapa nipo na mdau wa soka, yeye akiwa kama mdau wa soka tunapenda kujua yeye ameonaje ufunguzi na tuende kuangalia zaidi Simba Day itaenda vipi. Blaza, tukianza kwa majina, wanakufahamu kama nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Elisha. Jina maarufu naweza kuniita Ten Oxygen, ndio jina ambalo natumia mitandaoni. Akaunti zangu zote Instagram, TikTok pamoja na Facebook.
Ukiwa kama mdau wa soka hapa mtani pale mtani, yani hapa Simba pale Simba, wote wamefungua ukanda, yani naweza kusema wamefungua ukanda mmoja Simba Day. Wewe umeona vipi ukiangalia kwa watani wote?
Yeah, of course kwa swala la Yanga la kufungulia Yanga Day au wiki ya wananchi katika mkoa wa Mbeya, of course ni swala zuri. Ukiangalia hata Simba huku ukafungulia pale pale Mbeya ni swala zuri, lakini pia hiyo imetusaidia si wenyewe kuweza kuweka competition baina ya Simba. Kumbuka ile ni dabi, of course ni dabi kati ya Simba, lazima tumwekee changamoto. Hawezi akachukua mashabiki wote jiji la Mbeya, inabidi na sisi tuchukue watu baadhi katika mkoa ule. Lakini pia ukiangalia katika jiji la Mbeya ni jiji ambalo limetulia. Kwa hiyo tumeamua na sisi tupeleke kule ili tuweze kusajili wanachama hapa wa Yanga kwa ajili ya siku ya wananchi, lakini pia kukata tiketi kwa ajili ya siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 9.
Always naweza nikatumia utani huu kwamba wengi wanasema kwamba Yanga huwaga anamuingilia Simba mara nyingi. Nikiangalia Simba mpaka saizi wameshatambulisha main artist kwenye siku ya Simba Day, lakini kwa upande wa Yanga bado hawajatambulisha main artist. Nikitaka kujua kwa wewe ungependa zaidi msanii gani ambaye angeweza kuperform siku ya Yanga Day?
Of course wasanii ni wengi, na sisi kama Yanga tukimhitaji msanii yoyote mkubwa tunamleta pale Yanga Day. Kwa mfano unaangalia Yanga Day za nyuma zilizopita tulikuwa na msanii anaitwa Koffi Olomide, tulimleta pale, tuna Nandy, lakini pia tuna Diamond Platnumz anaweza kuperform pale, lakini pia tuna Mario Bad Nation anaweza akaperform pale, lakini wasanii wapo wengi. Ukiona kwa upande wa Simba wamemchukua Mbosso, lakini pia wamemchukua Yami. Sio tija kwetu, haitusumbui sisi kwa sababu sisi wenyewe tuna wasanii kibao, tunaweza tukawaleta pale. Kwa ndo hivyo.
Sawa, wameniorodheshea wasanii wengi, lakini ningependa tu mmoja tu ambaye unaweza kusema huyu akikaa ataua siku hiyo.
Ya Diamond Platnumz, Zombie Simba.
Kama ambavyo napenda kukuambia kwamba hawa ni watani wa jadi. Siku ya Yanga Day lakini wanamleta mtu anaitwa Simba. Sasa hapo sijajua ni utani wa kiasi gani. Kwako wewe tukienda kuangalia kwa mfano kwa upande wa wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba. Tukirejea hasa kwenye kauli ya msemaji ambao amesema kwamba wao wamechukua wachezaji kutoka Mamelodi, yani kiufupi wamechukua wachezaji wakali. Je, wachezaji ambao wapo huku na huku, unaona wewe kama mtani watakusumbua vipi?
Of course tarehe 16 ndio itasema, kwa sababu kila mtu amesajili. Huwezi ukapinga usajili wa timu fulani kwa sababu hujacheza nao, lakini pia na wenyewe hawezi kupima uchezaji wetu au wachezaji wetu Kwa sababu hawajacheza na sisi. Kwa hiyo tarehe 16 itaamua nani amesajili vizuri, lakini pia nani amesajili vibaya.
Sawa sawa, lakini nikukumbushe kwamba mitandaoni tumeona sana wakitupia kwamba walipokuwa Misri wametesa sana viumbe kule, na nyinyi mlikuwa bado mpo hapa hapa Bongo. Je, huoni kama hiyo itawafanya mkimbie kama wao walivyokimbia Machi 8?
Hapana, yani kuhusu swala hilo la kukimbia, sisi kama Young African hatuwezi kukimbia kwa sababu tumejiandaa vizuri, tuna kikosi kizuri, tuna vikosi zaidi ya viwili. Kwamba ni kwamba akitoka huyu anayeingia ni moto, akitoka huyu anayeingia ni moto. Kwa hiyo Simba hatubabaishi kwa chochote sana.
Ukiwa kama mwananchi, yani mwana Yanga, siku hii wiki nzima, tukienda zaidi kisoka, wewe mna perform vipi au una perform vipi wewe kama wewe kwa individual kama mwananchi?
Mimi na perform kama shabiki mhamasishaji, tuhamasishe wananchi tununue jezi ya Yanga, lakini pia tujisajili katika daftari, na hata wale ambao wanatoka Simba wanataka kuja Yanga tunawakaribisha. Yanga ni nyumbani, ni sehemu ya watu wanaotoka sehemu mbalimbali. Kutoka Azam unaweza kuja, lakini pia kama wewe unaona Simba huwezi kukaa katika huu msimu, unaweza ukaja kwa sababu huu msimu ni msimu ambapo Simba ataenda kulia sana, kwa sababu tumejipanga vibaya mno.
Mtazamaji wa Wamkoa Media, na kukumbusha kuwa ni maneno ya shabiki hapa, nakwambia Simba mtalia. Sijajua watapata kilio gani, kitazidi kile cha 5 au kitakuwa zaidi ya hapo. Hebu mgusie kidogo mtani wako umueleze atapata kipigo cha aina gani zaidi.
Kwa kuwa hii ni ngao ya jamii, tutampiga hata goli 2 tu zinatosha. Pale katikati nina Andy Boyeli, pembeni nina Celestine Ecua, pembeni huku nina Pacome Zouzoua. Oya, kuna mtu ataumia.
Ukiangalia kwa mfano kama kwa upande wa tiketi ambazo wameshaziorodhesha, kwa upande wa Simba, upande wa Yanga, siku ya Simba Day, siku ya Yanga Day, unaona zina afford vipi wachezaji?
Kwa upande wa tiketi, naamini zitaisha. Zitaisha sana tiketi. Watu watanunua tiketi kwa ajili ya nani, na naamini tutajaza uwanja sana kuliko hata Simba, kwa sababu sisi Yanga ni timu ambayo inaenda kuwa na mashabiki wengi zaidi Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, sisi tutakuwa tuna mashabiki wengi na tiketi zitaisha muda sio mrefu, tiketi zinaenda kuisha kwa sababu watu wengi wameshaanza kununua.
Tungependa kumalizia na hapa tumpe swali la mtego kwa mtani kujua, je, yeye jezi atuelezee alipata pata. Kwanza tukianzia yeye atuelezee alipata vipi, baada ya kutangaza alipata fanya process vipi mpaka jezi akaipata. Kwa blaza, tukimalizia kabisa, jezi ulipata vipi?
Of course,
Yaani tuanze kutuelezea baada ya kutangazwa mpaka ikakufikia.
jezi nilikuwa nimeshaiwekea oda. Jezi ilinifikia mapema mno baada ya kutangazwa. Kwa hiyo jezi ipo ndani, nilichukua jezi ya kijani. Of course ile ni jezi nzuri, ni jezi ya nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa timu ya Young African kwa kututolea jezi nzuri. Tunashukuru hata designer wetu aliye design zile jezi. Of course ni jezi nzuri ukilinganisha na jezi ya timu nyingine. Of course sisi tunaamini jezi yetu ni nzuri, hata kama Simba watasema oh, hiyo jezi mbaya, hiyo jezi gani, sisi tunaamini jezi yetu ni nzuri kwa sababu timu ni ya kwetu wenyewe.
Sawa, usemaji wa kwamba timu jezi ni mbaya, hiyo ni kwa sababu ya tunaweza kusema utani wa jadi unaendelea, lakini huko mtandaoni, na ningependa na hili pia ulizungumzie. Huko mtandaoni watu wanasema kwamba designer alikuwa ni mtu ambaye yupo ana design parokiani mavazi ya wachungaji, na watu wakatuletea uthibitisho wa baadhi ya clip ambazo zinaonyesha design ambayo ni design nguo ya parokiani ya mchungaji na ya kwenu zikiwa yani malembo kama yanataka kuendana na ile ya kijani.
Of course Kila mtu ana namna ya kudesign, lakini sisi pia tuna design kitu chochote tunachojisikia kwa sababu ni timu yetu.